Kulima kwenye tutalima pasa ngapi? Jua kali hili.
Kwanza damu inachemka.
Mhm. Ah, tukazaneni basi. Na huyu dada yako kaenda?
Huyo anakata kuni.
Oh. Na tukazani tumalize hapa pote hapa mpaka huku, tungemaliza leo hii. Maanake mimi leo mguu unanifanyia tabu kweli. Mm. Na baba yako leo sijui kaenda wapi, maana katoka tangu asubuhi.
Hapo yupo kwenye mgahawa pale kwenye kahawa.
Wewe alikuaga?
Ndio anaposhindaga.
Baba yako huyu ananishinda. Manake huyu baba yako huyu simuelewi kabisa. Ah, mi kama ingekuwa tu sio nyewe watoto, mi ningeachika naye. Nyanzala, hebu njoo mara moja kwanza mwanangu. Hiyo nilisahau.
Nini tena?
Nilisahau kabisa. Leo kuna nani? Mnajua wanangu? Nilisahau kidogo. Baba yenu leo amekwenda kuwachukua wale ndugu zenu wale watoto wa baba yenu mdogo yule marehemu aliyokufa yule. Si mnamkumbuka?
Ndio.
Ndio ameenda kuchukua watoto wake aje nao hapa. Wale ndugu zenu mtakaa nao vizuri. Sawa? Sasa mimi naona hakuna haja ya kuendelea kulima. Kwanza tumelima sana huku kote huku kote huku. Najua kali. Hebu mimi leo twendeni nyumbani. Kachukue kuni twende nyumbani.
Ndio kwanza damu inachemka mama.
Eh, kama unataka kulima basi wewe kaa.
Kaka.
Naam.
Nimekuita kakangu, unisaidie mwenzio juu ya hawa watoto wananisumbua kuiba, ukorofi, kiburi, hasa huyu ananisumbua kaka, si mchezo. Miogo ya watu inakwisha, uone hivyo. Kuku usiseme, mimi mwenyewe kuku zangu ndani na nyamaza tu, nifanyeje? Kwa sababu ndio mwanangu, nitamfanyaje? Lakini kuku zinakwisha, anaiba, anauza huyu mtoto mwenzako. Nimeshindwa kaka, nisaidie.
Nimekusikia dadangu. Nyinyi maneno anayesema shangazi yenu yako sahihi?
Wala sio kweli. Sema ushangazi anaonekana kabisa ana mpango wa kuuza hii nyumba.
Kabisa. Ishu sio kuuza nyumba, maneno yake yako sahihi. Maanake mnakoingia mpaka ngazi za wizi, kurudi saa 8 usiku, hiyo sasa sio tabia nzuri. Ndio nauliza maneno yake yako sahihi? Bwana wewe, maneno yake yako sahihi?
Shangazi bana, shangazi anaongea uongo, sio kweli, anaongea uongo, sio kweli.
Sasa sikilizeni, nyinyi maisha hapa yashawashinda. Kama mnafikira nyumba hii itauzwa, hii nyumba haiuzwi. Maamuzi ninokuja nayo kwa maneno anasema dada huyu, nyinyi kwanza hivi sasa mtakwenda kuishi nyumbani kwangu.
Ah.
Sio mi sitaki kiburi, sitaki huo ushakuna kwenu.
Hii shida.
Shida hiyo, anaonekana mpaka macho yake huyo, hata sigara kubwa anavuta, ni macho imeiva. Hata sigara kubwa huyu anachanganya na mavi, anavuta huyu, ni macho imezazuka kama wewe uone. Sasa dada, wewe usiwe na wasiwasi.
Sawa kaka.
Haya, kwanza hivi sasa naomba mwende mkajiandae dada. Chukueni kila kilicho chenu, mimi nawasubiri hapa, tunaondoka wote nyumbani. Mtaishi nyumbani kwangu mimi.
Nasema hivi, kachukueni kila kilicho chenu, fungeni virago vyenu, tunafuatana hapa haraka. Nyumba yenu iko salama, hakuna mtu atakayeuza hapa. Nyinyi mnamsumbua ndugu yangu hapa bwana. Haya, kila kilicho chenu funga funga, mimi nawasubiri hapa. Dada, mimi nitawanyosha watulia.
Ndio. Tashukuru.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Si wanataka kujifanya wao wamekunjika, mimi nawanyosha.
Sawa.
Shoga yangu vipi? Mbona umekuwa mnyonge hivyo? Umepatwa na nini?
Ndugu yangu, namtafuta mama wangu na baba, hata siwaoni, hata sijui alipo.
Toka lini?
Leo asubuhi mpaka sasa hivi hata sijui alipo.
Na baba yako je?
Wote yani hata sijui alipo. Nimetafuta kote huko, yani kote, mitaa kule kote nimepita, nimeuliza yupo.
Au ndo haya mauzauza hapa kijijini?
Sawa basi, ngoja nije kutafuta tafuta huko mbele.
Haya, poa. Du.